Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Ya mambo, umependeza sana.
Poa mzima. Asante.
Nasikia kuna nguo ulikuwa unataka kuivaa ikaleta shida kidogo, ndio maana umevaa hii. Ni kweli?
Ah, kweli.
Ilikuwa fupi, ilikuwa okay, na ni mara nyingi kuna mtu waga na kuchagulia gavaa hivi usivae hivi.
Ilikuwa fupi sana. Hapana, najichagulia mwenyewe tu nyumbani. Yeah, lakini ile nilivyovaa tu. Si unajua afu sasa hivi nimeongezeka. Kwa hiyo yani naona yani mwili ulikuwa wazi sana. Nikasema hapana.
Sawa safi, leo umekuja kumsupport Aunty Ezekiel. Nini ulikuwa unamwambia?
Mimi nimefurahi, amefanya kitu kizuri. Movie tumeangalia ni nzuri japo ni fupi sana, lakini kwa ndio maana imeitwa short film. Ni nzuri sana. Na hata ametupa moyo sisi pia, kwa sababu sidhani kama wengine walikuwa wanafikiria kufanya hichi kitu. Ndio maana yeye amefanya na wote tumekuja kumsupport. Kwa hiyo mimi nimefurahi, ni kitu kizuri.
Okay. Tofauti na hilo la movie umeiona, si ndio?
Nimeiona.
Ulivyoiona unahisi ikiingia sokoni italeta mapinduzi?
Yeah, kwa sababu ni afu unajua short film mara nyingi sana kuiuza, yani mpaka mtu aielewe, yani it takes time kama hivyo, labda mtu ameiangalia afu ndio ukaenda kumsimulia. Kwa sababu mimi nishawahi kufanyaga short film na nilizindua hapa hapa, ilikuwa inaitwa Mbwa Mwitu. Iliniwia vigumu sana kuiuza. Yani nilipata tu hasara. Lakini ni kitu kizuri kwa hiyo Watanzania wangekuwa wanaelewa nini maana ya short film, nadhani wangekuwa wananunua na wangesupport, ila ni kazi nzuri.
Unasema ulipata hasara. Kwa hichi alichokifanya kimekuinspire kuja kurudi tena na movie nyingine?
Yes, sana tu. Yaani nafikiria yani kufanya short film muda si mrefu.
Okay. Juzi tuliona kuna video ulipost ukiwa na mumeo au baba watoto wako nimuite. Swali linabaki, mmerudiana, mko pamoja?
Amna watu wengi sijui kwa nini wanasema hivyo, tumerudiana, tuko pamoja. Mimi naweza nikasema kwamba sisi tumeamua kwa sababu muda mrefu tulikuwa tumekaa hatuongei. Hata tukionana hatusalimiani. Mwisho wa siku tukaona kwamba sio vizuri kwa mtoto. Mtoto ameshakuwa mkubwa, yuko form 4, ana miaka 16, anaelewa zuri na baya. Then alafu anajua baba yake tu anakaa hapo, mama anakaa hapo, afu hawaongei, hawaonani. Kwa hiyo anakuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa sababu ya Paula tu.
Okay.
Yeah.
Kwa mna mawasiliano sasa hivi ni mazuri, mnawasiliana kila kitu.
Tunawasiliana hata saizi nikimwambia yani kwamba oya kuna shilingi fulani inahitajika, shilingi Paula ana support, tofauti na zamani yani tulikuwa kila kitu nilikuwa nafanya mimi peke yangu. Kwa hiyo saizi support yake naiona kidogo.
Okay, kwa huo uhusiano wenu kuna vile Waswahili wanasema kupasha viporo. Hayo mambo vipi?
Hayo ni maneno tu ya Waswahili, mimi nishazoea. Inabidi tu uyaangalie, lakini wewe unajua nini unafanya. That's it.
Sasa hivi uko na mtu mwingine lakini kwenye mahusiano.
Niko kwenye mahusiano mengine tu.
Lakini huyo mtu pia ni sio kwa sababu kulikuwa kuna stories za chini chini zinakupa ambazo hazijathibitishwa na ndio utaithibitisha. Huyo mtu ni mume wa mtu.
Hapana, si date na mume wa mtu.
Mimi maana umesikia vizuri kakataa. Kama zile story ulikuwa unasikia masuala ya kwake kurudiana na Majani, hapana, ni uhusiano mzuri kwa sababu wao ni wazazi na wamefanya hivyo kwa ajili ya kumlea mtoto wao Paula. Kana sisi kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni Millard Ayo. Endelea kuwa kati ya wale milioni 1 walio subscribe YouTube channel yetu. Utakuwa mjanja sana. Mimi naitwa Vido Vidox.
Hi baby.
Asante sana.